Kama umeoa, kaa na bibi yako mzuri. Watu ambazo mmeoa, muache kutishia watu wengine maisha. Muache kutishia watu maisha. Hiyo ni dhambi ya zamani. Mtu anatoka huko anakuja anakuuliza utaoa siku gani? Utaoa siku gani? Unaambia mtu achana na maisha yangu. Utaoa siku gani? Be usipooa ukikufa saa hii hakuna mtu atakumbuka majina zako. Hakuna mtu atakumbuka kitu yako hata moja. Kwa sia hii. Haya, niambie basi majina ya bibi ya Yesu. Sema majina tatu ya bibi ya Yesu. Kasia hii. Yesu alisimama zamani ile mwaka moja asubuhi, akaambia wanawake sote katika dunia hata siwezi oa. Nitasimama kama chuma mpaka dakika ya mwisho. Mrudi kwa manyumba. Sababu ulikuwa unapata hiyo wakati ulikuwa ukisikia Yesu anapita kwa barabara, wanawake wote kila mtu anakimbia kwa nyumba, anaenda anaoga, anavaa nguo mpya mpya. Kila mtu anakuja anatafuta Yesu. Anaambia Yesu nioe. Ulikuwa unapata hata mabibi ambao wako na wazee, mtu anaacha mzee huko anakuja anaambia Yesu nioe. Ndio Yesu akaona hata bali akioa msichana mmoja hapo watakamatana mashingo waumane bure wauane bure. Akaambia kila mtu arudi kwa manyumba. Siwezi oa, nitasimama mpaka dakika ya mwisho. Na bado tunakumbuka Yesu mpaka saa hii. Maandiko yanasema kwamba sisi ni watoto kidogo mbele ya Mungu. Sisi ni watoto kidogo. Mimi bado hata sijazaliwa. Bado hata mimi jemea mzuri. Hata sijui kutembea hata mzuri, na mtu anasema utaoa siku gani? Utaoa siku gani? Hiyo ni sabi ya zamani. Sambi ya mwaka ya moja.